Paulo amesemaje kwa Galatia 5:22? Paulo alijua, akatwambia hivi vitu hivi, akatwambia upendo, furaha, amani. Lakini je, hivyo alivyovitaja Paulo kwa Wagalatia ndivyo vilivyo ndani ya moyo wetu? Vipo? Nataka nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, katika ndoa zetu, nitoe mfano wa kawaida kabisa ambao wameoa na kuolewa. Unakuta mama ni wa kwanza kwenye familia yake alikotokea, alafu baba labda ni wa mwisho kwenye familia yake aliyotokea, au alikuwa na element zile za kuwa wa mwisho, lakini hakuwa wa mwisho. Sasa ili tuweze kuvifuata hivyo vitu alivyovisema Paulo, lazima tuwe wavumilivu. Inakuwaje? Unakuta mama na sifa ile, si ni wa kwanza? Sifa za mtoto wa kwanza, mimi nimefanya mwenzangu utafiti. Sifa za mtoto wa kwanza anakuwa mkali mkali, yaani wewe nakuzagua, fanya hivi, yaani hatulii, anakuwa ni mkali sana mtoto wa kwanza. Lakini mtoto wa pili au wa mwisho ni watatu huko, au alikuwa anatarajia kwa mtoto wa mwisho lakini hajawa wa mwisho, anakuwa ni wakudeka sana. Mimi mama nimeonewa, yani mimi, yani sasa mimi hapa ona vile sasa mimi hujaniletea nini. Lakini mtoto wa kwanza yule yani wewe hivi hivi anakuwa mkali, ila yule anakuwa ananungunika sana. Nipo kwenye moyo hapo, nipo kwenye moyo. Sasa mtoto wa kwanza, mama wewe ulio wa kwanza au mama wewe ulio wa mwisho, ukishagundua kwamba mimi ndoa yangu, huyu mume wangu alikuwa na huyu ni wewe ni wangapi, umeshaanza kwamba mimi ni watatu kutoka mwisho, ina maana na element za mwisho. Unaweza ukachukia kwamba huyu bwana yuko wewe mama si umeokoka, unajua tunda la Roho, unajua namna ya kuhifadhi. Huyu chukua namna ya kuishi naye. Huyu ni wa mwisho, okay. Sasa huyu ni wa kubembeleza. Huyu ni wa kumbembeleza. Mama, una kazi ya kubembeleza mume wako kama ni wa mwisho, ili uhifadhi tunda la Roho. Utambembeleza, yaani anajisikia amani kweli. Au umembeleza, kama unakunywa hata sijui nini sijui. Iya. Mimi ni champagne iya. Kwa sababu yeye ni watoto wa mwisho, ana element zile za kufanya nini? Kubembelezwa. Ili tutunze nini? Tulinde nini? Unaweza ukajikuta ndio kumshatanuka. Yaani mimi mama mchungaji, familia yangu. Mume wako ni wangapi katika familia? Ni wangapi? Kama ni wa kwanza, hujui, yaani wewe nganga na wewe. Mama, hujafanya. Itabidi sasa baba, tunajua kama hii huyu wa kwanza. Baba, nisamehe. Nina 1 2 3 ilikuwa hivi na hivi. Yaani ameshawaka kabla hajasikiliza maongezi yako ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa inabidi ushuke. Inabidi ushuke. Sasa shida ipo kwa baba. Baba, wewe wako mtoto wa mwisho. Wewe mama, wewe wako mtoto wa mwisho. Halafu baba awe wa kwanza. Mama una taabu. Yaani inabidi utunze ile tunda la Roho kwa nguvu, kwa kutumia nguvu sana za maombi. Sio nguvu za kupigana. Kupigana mtakesha kwa sababu ni ya kwanza ni bounce, utamweza. Kwa sababu wewe kama ni bounce kiasi gani, mwanaume ni mwanaume tu. Utamweza. Utaweza kumweza. Kama hutamweza, hata utamweza kwamba mimi nina nguvu, utatumia kitu kizito kikamuumiza, lakini kuna sehemu ambayo wewe mwenyewe utasema baba, yaishi.
Yaishe. Hilo ni tunda la nini? La Roho. Sasa mama ukiwa bouncer, ukisubiri mimi baba soma. Mimi kama nafanya research ya mama. Naangalia tu. Huyu jamaa anaishi nani wa namna gani? Kafanya research. Mimi ni nini ya kwangu? Wewe kafanya research. Je, mume wako ni wa mwisho au ni wa mwisho kutoka mwishoni au ni watatu wa mwisho? Inabidi wewe mama umbembeleze. Mimi nafanya research hiyo. Inabidi umbembeleze baba, kuna shida? Nimekosea wapi? Alafu kweli mimi sikosei. Mume wangu ni wa mwisho, watatu kutoka mwisho. Kwa mimi ninajua kabisa mume wangu wa hapa. Ngoja nifanye 1 2 3. Yes. Nasema tu tupone. Lakini sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukatumia nguvu sana usipofanya research. Ukifanya research hazikupi shida. Kwa sababu bado na majirani, unaona kabisa jirani yule yupo. Mume wake yupo hivi. Kwanza akija kuomba ushauri mna 1 2 3. Ukimwambia wewe ni wa kwanza inatakiwa usiwe bouncer. Nimekosea? Hujakosea. Unataka ndoa ya mwenzako ipote? Wewe mume wako ni wangapi? Wa kwanza. Aha. Sasa mama inatakiwa uwe mpole, umwelekeze kwa upendo. Yaani mashindano hayatatunza tunda la Roho ni upendo jamani, kama nilivyosema. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaweza kutufanya sisi tuwe shuhuda ndani ya nyumba zetu, na hata majirani akikuona kwamba kweli hapa pana kitu, tuna mwongozo wetu, alafu tuna utashi. Mungu ametupa utashi. Tunafikiria kwamba hapa tumekosea, hapa hatujakosea. Na kama umekosea, kwani ukimwambia mwenzako kwamba nimekosea ni tatizo? Ili mpone. Na Mungu wetu alivyo wa rehema, anatuuisha, mnaanza upya. Wala usiutasema kwamba mimi hapa basi ngoja nitafute mume mwingine. No. Huyo amenikosea sana. Ngoja nimtafute mume mwingine, nitengeneze ambaye anajua upendo. Nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba upendo unatafutwa kwa macho, kwamba ngoja niangalie upendo lako nani? Umeshaingia, umeingia, pambana. Yeah. Pambana. Kwani kutoka hata mume wako akisema bwana kuna 1 2 3, mke wangu hapa nimekosea. Kwani ni dhambi? Mnauisha. Mnashikana mikono, mnauisha, mnaanza upya. Mnaanza upya. Unasema nini? Saa hizi sitafanya, sitamfulia ili iwe nini? Ameacha nguo zake hapa, kuna kufua. Si amenikosea? Leo amenikosea. Tutatunza upendo wetu. Tunda la Roho ni nini? Amani. Amani itakuwepo? Amani itakuwepo? Itakuwa ni fujo fujo tu. Kwa hiyo mama na wababa, mimi naomba tu tujifunze. Kuna vitu vingine ambavyo havistahili kutumia nguvu zetu, havistahili. Tunatumia tu hii mwongozo wetu ambao ni Biblia kwamba Msusa namfahamu. Mume wangu huyu ni wangapi? Mimi Naomi ni wa mwisho. Hey, wa mwisho eh. Baba ni wa kwanza, ubausa wako lazima ujue kabisa kwamba mume wangu ni wa mwisho, mimi ni wa kwanza. Ubausa wako wote ushuke, mbembeleze mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Mbembeleze. Ni wa kwanza ndio, lakini Biblia inatuambiaje? Mbembeleze mke wako, wewe ni wa kwanza, una kashikashi zako. Hey. Rudi. Naomi, arudi, nimekukosea pale mke wangu. Yaani nimeteleza tu, nilikuwa nafanya 1 2 3, lakini kawa hivi na hivi na hivi. Kweli mimi nimeblahi pale nilikosea, nilikasirika sana. Nilitaka nikuwekee maji ya kuoga. Ndio ulifika mbali kote huko? Mbona ulifika mbali? Huduma zote zinasitishwa. Tuweke vitu ambavyo vinastahili katika mioyo yetu. Alafu uzuri wanaweza kuambia hivi, walokole bwana, walokole hawazeeki. Ni kweli hatuzeeki. Walokole hatuzeeki.
Kitu kwa moyo wa kupenda, na Mungu mwenyewe anaangalia moyo. Kuna siku nimekuja hapa kanisani, mifano yangu mimi ni nyingi. Nimekuja kanisani hapa ilikuwa saa 4 hivi. Nilikuwa na deki kwa siku ya Ijumaa. Sasa akaja kaka mmoja, mimi simfahamu ila namfahamu mchungaji. Akaja hapa kanisa na deki, akaingia, mama Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mama, una deki eh? Mimi alisema mimi na najitambulisha, lakini sikumbuki jina gani. Basi naomba nikusaidie kufanya nini? Kufagia uwanja. Nilikuwa anafagia uwanja hapo nje. Akamnyang'anya ule mfagio akaanza kufagia uwanja. Nikasema kaka, mbona amevaa vizuri sana? Alafu anatoka hapo nje anafagia. Anafagia nje. Nikamwacha tu nikaendelea kufanya usafi hadi kichungulia hivi. Hata nikazama. Hadi kule kote kule. Na mama yangu kama alikuwa hapa atakuwa anakumbuka. Amefagia uwanja kote kule kwenye kibao kule nje kule. Nikamwambia kaka wewe. Wakimkuta hapa sasa wanasema tumempa limbwata wewe. Sasa tumempa limbwata. Manake ni kaka ambaye anajielewa, yupo smart. Alafu anasema hivi, mama naomba nichukue mfagio kwa mtoto wako nifagie uwanja. Nikasema huyu amejizima data. Subiri watu wamkute hapo watamzoka. Hata ajali. Kafagia takataka zake, anakuja na kusanya, anamwambia dogo, kachukua ndoo pale. Njoo uzoe takataka. Nikamwambia kaka inatosha, nikusaidia. Akasema a. Hata ukinisaidia hapa kuna kazi nyingi. Yaani hata ningepokonya ule mfagio, anasema kwamba hapa kanisani pana kazi nyingi. Nikasema endelea. Kaka ikabidi aseme wewe mama, wataka unikatishe baraka zangu? Naomba niache. Nikasema nisamee, endelea. Akaendelea, akaendelea. Nataka nifundishe, unafanya kitu kwa moyo wa kupenda. Unafanya kitu kwa moyo wa kupenda, yani hulazimishwi na mtu. Anakwambia anafagia hata kazi nyingine ile pale na yenyewe nikimnyang'anya atafanya. Ina maana aliona kazi zipo nyingi. Maana namuona mama anakuja kuja kupamba mimi nilikuwa tayari hapana. Mbona ilikuwa mtu mwingine angekuja tuanze kufanya kazi hapo pale angeiacha. Lakini kuna kitu ambacho alikuwa anapambania. Kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya akiamini kwamba nikifanya hiki nitafanikiwa, nitafanya 1 2 3, nitafanya hiki na hiki. Anakuwa na amani, anafanya kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda. Simjui. Pengine hata nyie wenzangu mngemkuta hapa, mngemwangalia mara mbili mbili, sio mshirika. Unaangalia huyu mshirika. Alafu anafanya kazi, yeye anaimba na kuimba sijui nini kwenye simu yake, yuko busy. Nikasema jamani, hii ni moyo wa nini? Wa kupenda. Fanya kazi, yani usimwogope mtu. Wa mama alikuwa anafika pale anasema mwana muangalia. Angekuta anafanya kazi nyumbani kwake yule kaka, wangesema ameitishwa limbwata limbwata. Sasa limbwata la Yesu limekolea. Anafagia hapo nje. Maana ulimshangaa vijana wenzake walimshangaa na kama vile, ila alifanya kwa moyo wa kupenda, anajua nini faida yake. Nikasema ningechelewa kidogo hapa ningekuta anafanya anafagia anadeki. Ningechelewa ole wangu, ningechelewa kidogo tu. Ningekuta haja ameshafagia hapo nje, anasubiri mlango ufunguliwe aingie na ndani kudeki. Nikasema ole wangu, Mungu ninakushukuru kwa sababu nimewahi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya tufanye vitu vizuri. Mungu mwenyewe afurahi, sio kwa kuangalia hapa. Tulio wengi tunaangalia hapa kwamba fulani anafanya 1 2 3. Anafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mama Debora, pambana, safisha moyo wako. Hujui mimi napambana napambanaje kufikia ile hatua ambayo naitaka mbele za Mungu. Lakini sisi tunaangalia muonekano wa hapa. Anaonekanaje, anatumikaje mbele za Mungu? Tuna kipindi kigumu ambacho tunaweza kufanya sisi wenyewe tuwe na ugumu sana, lakini tukitiana moyo wapendwa, tutafanya vizuri sana. Unaweza kumwona ndugu yako anafanya Aise, fanya biashara hii, fanya hivi na hivi na hivi ili tufanikiwe. Lakini unakuta mtu anakijua kitu lakini nimwambia mama Msusa kwamba apike mandazi, ila pale tufanye hivi na hivi na hivi atafanikiwa. Ngoja niache, ngoja niache, nitaenda mwenyewe kufanya hicho kitu. Tusifanye hivyo. Unapoona mwenzako amekaa hana kazi ya kufanya, muite. Huo ndio moyo wa kupenda. Tupendane, tutiane moyo, tuchukuliane, yaani tufanye vile vitu ambavyo Mungu wetu akituona anasema hawa wapo pamoja. Tuweke umoja. Tunaingia undani, wote ni watu tu, lakini Mungu wetu anaangalia mambo ya rohoni. Umefanya nini? Tusijaze yale mambo aliyosema Paulo kwa Galatia ngapi? Uchafu 19. Yeah. Yale mambo ya mwili tusijaze katika mioyo yetu, tutaumia. Tutaumia. Mimi natamani kwa siku ile wote tuwe